Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kuwa ukitoa mimba damu zinavuja kwa siku ngapi? Nakwenda kujibu swali hili kama ifuatavyo. Ukitoa mimba inategemeana na afya ya mwanamke mwenyewe na maumbile. Kumbuka kwamba binadamu tunatofautiana kwa asilimia kubwa. Damu za kuvuja huwa zinaanza kutoka pale unapotoa mimba tu. Kwa baadhi ya wanawake damu huvuja taratibu sana kwa siku moja hadi mbili zinakata. Lakini kwa baadhi ya wanawake huvuja damu nyingi sana na kupata maumivu makali sana. Na kwa baadhi ya wanawake huwa zinavuja hata wiki nzima au zaidi ya wiki nzima. Hivyo kusema kwamba ukitoa mimba damu zinavuja kwa siku ngapi, hakuna kiwango maalum, bali inategemea na mtu mmoja hadi mwingine, na hii inasababishwa na vitu mbalimbali katika wakati wa kutoa ujauzito, kwa sababu kila mtu anatoa ujauzito kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa hiyo inategemea njia uliyotumia kutoa ujauzito, na ndio inategemea maumivu na damu utakazozipata. Hivyo hakuna kiwango maalum cha damu kutoka au siku maalum, bali inategemeana kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine. Lakini ukiona damu zinavuja zaidi, inashauriwa kuenda hospitali ili kupata ushauri wa daktari jinsi gani ya kuweza kuzuia damu hizo, kwani damu zikivuja kwa wingi sana zinaweza kusababisha mwanamke ukapoteza maisha. Na kama una swali kuhusu ujauzito, hakikisha umecomment hapo chini, tutakujibu kwa video. Asante na hakikisha umesubscribe. Asante.